Hivi mna keep records sababu niliona Digia walionyesha rekodi yake ya mipira mingapi ambayo amedaka na mipira mingapi ambayo amekosa, una keep record, unaweza ukajua kabisa bwana, mimi katika kucheza kwangu kote nishai kudaka mipira 100 na ngapi sijui nini.
Mm. Mm. Mambo ya saves.
Saved 150 goals.
Yeah, man.
Unasema
Kwetu sisi sidhani kama hicho kitu kipo,
Eh.
Bongo Tanzania bado.
Mm.
ila mara nyingi mfano kama mimi kuna mfano msimu ukiisha huwa nachukua zile mechi, kuna mtu ananitengenezea.
Mm.
Oh yeah.
Kwa maana yake ukichukua zile wazotengeneza, maana yake yule anatengeneza zile save zote, kwa unaweza kuhesabu pale.
Ah, okay. Mm.
Ila kama wenzetu kwamba mechi fulani amecheza amefanya save ngapi, amefanya save ngapi, kwetu sisi naona bado.
This bad. Wenzetu wame advance sana.
Ah, wako mbali sana. We.
Unajua kabisa yani amesave ngapi yani.
Ndio maana unaona mwenzetu mechi anakipa anacheza anahesabiwa kapiga pasi ngapi, kafanya nini, kafanya nini.
Mm.
Kwetu sisi bado sana.
Sema tunasogea hata sisi. Unaona siku hizi watu wanaanza kuvaa vile vidude vya ndani vya kusoma mtu alikimbia kiasi gani.
Tafika.
Mpira unabadilika kwa
Vesti za kupima ma
Eh.
sababu mimi
temperature nini?
Si vinaitwa nini vile vidude vile watu wanavaa siku hizi?
ile nani niseme ni nini, wanaangalia ukimbiaji
Eh. Movement zako
Ukimbiaje?
movement zote ya umekimbia karibia kilomita ngapi.
zile.
Kwa sababu kama mimi unajua mpira unabadilika.
Mm. Mm.
Nilivyokuwa prison, nilivyokuwa nacheza huko tulikuwa umerudishiwa mpira unacheza kawaida, unapiga pasi ndani pale, ilikuwa hamna.
Amna. Sure.
Moja kwa moja.
Mimi nimekuta Yanga.
Wanamtafuta Nonga, Paul Nonga. Ah, yeye kwa Mbeya City.
Kipige inaenda.
Umeona? Kwa hiyo nimekuta Yanga. Kumbe ndo mpira umebadilika hivi, timu kubwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo na mimi ndo nimeanza kujifunza pale, nimeenda Simba ndo nazidi kujiamini.
Mm.
Kwa hiyo na walimu tunaowapata ambao ni walimu wa kisasa ndo tunafundishwa hivyo sasa hizi.
Mm.
Umeona kama Diarra
Yeah.
kuna vitu lazima ukubali.
Sure.
Yule amecheza, amekaa sehemu ambayo katoka kwenye academy ambayo kila kitu kile kimefundishwa, ndio maana anacheza vile.
Mm.
Mimi mtu akiniambia kwamba huna confidence, confidence ninayo.
Mm.
Lakini siwezi kucheza kama Diarra vile anavyocheza kwa sababu mimi nimeanza kucheza ukubwani,
Mm.
Yeah.
Mm.
nimeanza Yanga.
Mm.
Yaani ni ukweli, nimeanza Yanga, nimekuta kumbe Yanga timu kubwa, kipa lazima ucheze.
True that.
Kipa anaanzisha mashambulizi.
Wewe ndio unakuwa kama center back tena.
Mm.
Kwa hiyo ndio muda unazidi kubadilika.
Kukua.
Kwa sababu
Eh, bwana, hii tumuulize kwa sababu hivi kwani kuna simu tutazipokea mbili tatu au
Oh, kuna sehemu tutazipokea lakini uliza tu.
bwana, kwa mfano hii tunamuuliza tu maswali. Kwa mfano Ayub na Diarra, kwako wewe nani mkali?
naweza nikasema Diarra yuko juu kwa sababu toka amekuja ameperform sana. Ayubu ameingia msimu huu.
Mm.
Diarra msimu wa pili unafikiri kaperform vizuri, na msimu uliopita alikuwa golikipa bora.
Mm.
Kwa bado credit tunampa Diarra.
Of course.
Oh yeah.
True that, true that.
Ayubu sio mbaya, lakini itakiwa naye tumpe msimu.
Oh yeah.
Bwana, ukitoa wasanii wa Bongo Flava wa muziki, wachezaji wa mpira ndo wanaingia namba 2 kwa kuwa watu wana madem sana, watu wa madem sana.
Mhm. Mhm. Mm. Hey.
Si ndio?
Mm, alafu mimi naungana na wewe, sijui mkubwa hapa.
Unaungana na mimi lakini. Kwa nini inakuwa hivyo?
Hiyo pia ni akili yako mwenyewe. Ukiamua kuwa nao wengi, ukiamua kuwa nao mmoja,
Na wachezaji mpira ni watu wa madem sana.
Ah, wewe kinoma. Sema
Tena sasa hivi wanakula kadanse sana.
kitu ambacho mimi kinanifurahisha.
hamna, nakukatalia, naweza nikasema ni mwenyewe tu ukiamua.
Ah.
Kuna mchezaji mmoja mimi nilikuwa naye kwenye academy, yuko EF pale.
Mm.
Yaani huyo mpaka sasa nakwambia kwanza huyo, yaani msimu mzima akicheza.
Mm.
Yaani ukiona amekosa mechi, basi ana kadi tatu za njano.
Lakini
Of course.
Zote anamaliza. Alafu sasa yeye na wanawake tofauti.
I say.
Tofauti.
Kwani
Sasa hizi ndo ana mwanamke.
Vina hivi vinaingiliana.
Kwa ni wewe, ni wewe mwenyewe.
Tuko sawa.
Vile vinaweza vikakulegeza kidogo kwenye performance yako.
Vinaingiliana wana wakiwa na mtu madem sana
Mm.
Ya, unashuka, unashuka, unashuka.
uwanjani performance inapungua.
Eh.
Unashuka.
Wewe huwezi kucheza.
Kwani sasa saa ngapi? Saa 4. Hivi kwa mfano kama saa 4 hivi kwa mfano kwa mcheza mpira labda anatakiwa labda kwa ushauri tunauliza. Kwa wiki anatakiwa mara ngapi? Kwa mfano kwa mcheza mpira.
Nimeshajua swali lako la kijinga sana. Kwa wiki abidi aonane na Peace mwenzi wake mara ngapi?
Kwa wiki inabidi mara ngapi? Na mwenzi wake. Kwa mfano.
Sasa inategemeana. Mfano kama timu ndogo, timu nyingi ziko kambini.
Mm.
Tofauti na Simba, Yanga, Azam, nafikiri
Mm.
Yes.
na EF kidogo na yenyewe watu wanatokea nyumbani.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu zile inakuwa kabla, mfano mechi leo Ijumaa, mechi Jumatano.
Leo Ijumaa.
Utakuta kambini mnaingia Jumatatu jioni.
Oh yeah.
Kwa hiyo siku zote uko nyumbani. Lakini pia ni hapo ni wewe sasa.
Aha.
Unajicontrol vipi?
Lakini kwa mfano sio kimimi, kwa mfano labda kwa kufuata sheria nzuri tu inatakiwa mara ngapi hata kwa wiki?
Sasa hata ukipata ukiweka sheria wako nyumbani.
Uko nyumbani.
Hakuna ruhusa ya wewe tu.
Wako nyumbani.
Ni wewe sasa. Wewe ndio ndio ujicontrol kwa sababu unaenda kuenda kufanya mazoezi.
Yaani ni wewe akili kwenye kichwa.
Ila mimi ninachopenda wacheza mpira bwana, wakisign tu kidogo naona mtu kaoa, safi sana. Hivi kuna wacheza mpira bwana sana kuoa.
Hamna. Sio kusaini tu. Wengine wameoa kabla ya kusaini.
Ah.
Unajua, alafu unajua kitu kingine nini? Unajua wachezaji wenyewe tunacheza saa hizi. Unajua hata ukirudi nyumbani saa hizi unaomba kwanza upate watoto. Ukirudi nyumbani mara amekushika hapa, amekufanyia hivi, muda unaenda.
Wakusumbue. Kwa tupokee simu, kwa simu imeingia.
Oh yeah.
Hello. Hello, karibu sana ndani ya Friday Night Live. Naitwa nani, unapiga simu tokea wapi?
Na unaongea na Fikiri kutoka Dodoma.